Bwana asifiwe sana. Kuna matatizo mengine lazima uende kwenye kina, kwenye chanzo cha tatizo.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Chanzo cha hiyo shida ni nini?
Ndio.
Kwa nini unaishi maisha hayo? Kwa nini unaumwa?
Ndio.
Chanzo cha ugonjwa ni nini? Ulianzwaanzwaje?
Yes.
Kwa nini ulifilisika na ulikuwa na hela?
Ndio.
Hela zilianza kupotea kivipi kivipi mpaka ukawa na hali hiyo? Ilianzaanzaje? Tatizo lako ulimua Goliati, hujakata kichwa.
Ndio mama.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyesababisha umefilisika, aliyesababisha hayo magonjwa, upo upanga, upo upanga mchana wa leo, upo upanga mchana wa leo. Tunatenganisha kichwa, tunakitenganisha kichwa, tunakitenganisha kichwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umekaa kwenye hiyo shida miaka mingi, umeombewa sana, tatizo ulikuwa hujalijua ni kutenganisha kichwa na kiluilui. Mchana wa leo kwa upako wa Roho Mtakatifu, sijui sukari imekuanzaje, sijui umeanzaje na huo ukimwi, sijui hiyo pressure imeanzia wapi. Tatizo hukutenganisha kichwa na kiluilui. Mchana wa leo kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto ninakupa upanga. Chukua upanga, chukua upanga, chukua upanga wa kumkata Goliati, wa kumkata Goliati. Anza kukata, anza kukata, anza kukata. Kata, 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 kata.
Kata, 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 kata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kufyeka, anza kufyeka, anza kukata, anza kukata.
Kwa jina la Yesu. Acha hicho kichwa.
Fyeka,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fyeka, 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 fyeka.
Tunakata, tunakata, tunakata.
Kata, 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 kichwa,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kata kichwa.
Tunakamata upanga.
Kata kichwa.
Kwa jina la Yesu.
Kata kichwa.
Tunakata Kwa jina la Yesu.
Uchawi. Kata kichwa.
Maadui zetu, watesi wetu, vinavyotutesa, kwa jina la Yesu tunakata hayo magonjwa, huo uvimbe, hiyo sukari, hayo mateso, magonjwa ya miguu, magonjwa ya shingo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya figo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakata, tunashika upanga, tunakata kwa jina la Yesu kila mateso kinachotutesa, kinachotuzonga, kwa jina la Yesu, kila mateso Goliati uliyesimama mbele, hayo magonjwa yaliyosimama mbele kama tishio juu ya afya zetu, juu ya maisha yetu, leo kwa jina la Yesu tunakamata upanga kwa jina la Yesu.
Wachawi. Kata kichwa.
Wewe Goliati, Goliati mtesi, unayetesa maisha, unayetesa huduma, unayetesa maono haya, unayetesa kazi hii, unayetesa familia zetu, unayetesa ndoa zetu, unayetesa huduma yangu. Leo upanga wa Bwana hautakusalisha, upanga wa Bwana ukumalize. Leo tunakumaliza, leo tunakupasua, leo tunakufyeka, leo tunakumaliza. Tunakata kichwa chako, tunakata kichwa chako. Ewe Goliati unayepigana na watoto wetu kwenye masomo, unayepigana na ndoa zetu, unayepigana na familia zetu, unayepigana na kazi zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe Goliati, tunakuangusha, tunakuangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakuangusha kwa jina la Yesu.
Yes.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ulikuwa na afya nzuri wewe.
Ndio.
Mwaka jana ulikuwa vizuri wewe. Ghafla Goliath akaleta vitisho. Unasikia magonjwa ya kutisha, magonjwa ya ajabu ajabu.
Ndio.
Nataka nikwambie, Bwana amenipa jiwe mchana wa leo.
Yes mama. Leo leo.
Jiwe moja tu.
Yes.
Kuna watu wanakuangia wewe.
Ndio.
Wanakuchawia.
Yes.
Wanakuzunguka.
Ndio.
Unakula nao. Unacheka nao.
Ndio.
Wajui.
Unaona ni wema kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Mchana wa leo lipo jiwe, lipo jiwe, ramakasakatabakata, lipo jiwe.
Leo leo. Yes, mama. Yes, mama.
Anayekutaka uharibikiwe, natamka kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto, ataharibikiwa yeye, ataharibikiwa yeye, ataharibikiwa yeye, ataharibikiwa yeye, ataharibikiwa yeye, ataharibikiwa, ataharibikiwa kwa jina la Yesu.
Leo. Mwenyewe kwa jina la Yesu. Mwenyewe anaharibikiwa kwa jina la Yesu. Anaharibikiwa, ndio, kwa jina la Yesu. Oh yes.
Anayekutamkia mabaya, mambo ya kukuangamiza, iwe kwa siri au kwa wazi, leo kuna upanga.
Ndio. Hey. Yes, mama. Leo leo.
Basamakatarabaketamakorabaka.
Yes.
Anayetaka usimalize huu mwaka, nataka nikuambie huu mwaka unaumaliza.
Ndio. Amina. Yes, mama.
Christmas tuko hapa, tunasherehekea Christmas hapa, na wewe utakuwepo hapa, na wewe utasherehekea hapa ukiwa na afya njema.
Yes. Ndio.
Halafu mwaka mpya tutaupokea hapa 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 hapa.
Amina mama. Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ameimba ule mwimbaji anasema, utarajia kilio lakini kuna furaha kwangu.
Yes.
Njoo, njoo tusherehekee wote. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kwa kweli jana wakati ameona hiyo nani yangu kutoka kwenye Instagram, aliniandikia message, mama, namuogopa Mungu, wimbo sijaimba popote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini haya maneno nimeyaona nikashangaa sana. Nikaambia njoo uimbe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ache wajipange, hawataweza. Acha wakuzunguke, waache wajipange.
Mungu anaongea kwa sauti tofauti tofauti.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anaweza kuongea na mazingira unayoishi. Anakuletea ujumbe kwa mazingira unayoishi.
Ndio.
Inatakiwa sikio lako fanya nini? Lisikilize.
Yes, mama.
Mungu anasema nini? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukimsikia Mungu anasema nini, utakuwa salama. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Unajua watu wanapenda kusema nilienda sehemu fulani nikakutana na Msamaria mwema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu wana kanuni kwamba Msamaria ni yule ambaye anakutendea mema. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini Msamaria alikuwa na vitu hivi viwili.
Hivi.
Msamaria alikuwa na divai, alikuwa na mafuta.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Msamaria ambaye hana divai na mafuta hakufai.
Yes, mama.
Lazima awe na divai halafu awe na mafuta.
Ndio.
Huyo ndiye Msamaria unayemhitaji wewe.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wengine kwa kutafsiri wa Samaria wamepelekwa kwenye mizimu bila kujua.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ameingia kwenye uganga wa kienyeji, ameshafika sasa, ameshadidimia, anashangaa, kumbe huku sio.
Hey.
Kwa sababu ulikuwa na akili kwamba Msamaria ni yule anayekuletea vitu vizuri tu, lakini Msamaria ana divai, ana mafuta.
Yes.
Divai anaweka mahali penye kidonda.
Yes.
Divai inaua bakteria. Bwana asifiwe.
Amina.
Akishaweka divai anaganga kidonda, halafu analeta nini?
Yes.
Analeta mafuta.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mafuta sasa yanalainisha. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Yanalainisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini divai kwanza imefanya nini? Imepenya.
Yes. Ndio.
Msamaria asiye na divai hakufai.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mahali penye kidonda atabaka mafuta, utaoza mguu, utakatwa mguu wewe.
Yes.
Hata katika ulimwengu wa roho lazima tukuambie ukweli, lazima tugange vidonda vya rohoni.
Ndio. Yes, mama.
Bwana asifiwe. Hilo ndilo kanisa litakalomuona Bwana mawinguni. Lazima ligangwe mioyo, mioyo igangwe.
Yes. Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes.
Itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote Halafu nafsi yake iende wapi?
Hey.
Motoni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana ukija hapa tunakupa mbinu za kivita katika ulimwengu wa Bwana asifiwe sana.
roho. Amina baba.
Walionielewa waseme amina.
Amina mama. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Yes.
Walionielewa wapige makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mbinu ndio hii. Goliati haji kwako mpaka akutishe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.